Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 na mstari wa 13, Biblia inasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Kuwa umeokoka haikuepushi kwamba hautajaribiwa. Na kwanza leo nataka niongelee juu ya mtu ambaye ameokoka na ako katika majaribu. Biblia inasema kwamba jaribu inaokupata kwamba ni kawaida ya mwanadamu. Hata wengine ambao walikuwa wameokoka wamewahi kujaribiwa. Ukiangalia mtu kama Ayubu amewahi kujaribiwa. Hata Mungu aliachia shetani amjaribu mwenyewe, sio Mungu alimjaribu mwenyewe. Namba 2, Biblia inasema kwamba ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Mungu hawezi kukupa jaribu ambao hauwezani nao. Anakupimia jaribu yako. Kama mtu kama Ayubu, Biblia inasema kwamba shetani akaambiwa unguze mwili wake na nafsi yake, lakini usifikie katika roho yako. Kwa hivyo Mungu huwa anaweka limit katika jaribu ikitegemea ni nani anajaribiwa. Kuna wengine wako na nguvu kubwa ama imani kubwa, wanapewa jaribu kubwa. Wakishashinda huwa wanapata pia vitu vikubwa. Kuna wengine wako na imani ndogo, wanajaribiwa kulingana na imani yao, ndio wapandishwe cheo kilicho juu. Namba 3, Biblia inasema kwamba lakini pamoja na ile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Katika kila jaribu ambao Mungu anakuweka ndani yake, kuna kuanga na mlango mbele yake ili usije ukashindwa. Biblia inasema kwamba ili mweze kustahimili. Kwa hivyo niongee na wewe Mkristo ambaye uko mahali pale unasema jaribu hili unalipitia ni jaribu kubwa. Ujue kwamba kulingana na hilo jaribu ulio nao kama ni kubwa, wewe ndio unafaa katika hilo jaribu. Akipewa mwingine ataanguka na hataweza. Wewe ndio unawezana hilo jaribu. Kwa hivyo utie bidii kabisa mpaka uone mlango ambao Mungu amekuweka mbele yako. Ukishashinda na ukishatokea mbele ama ukishatoka katika hilo jaribu, utatoka ukiwa dhahabu na utatoka ukiwa ni mtu mkuu. Level yako iliyokuwa itapanda juu, utaenda katika cheo kingine. Kwa hivyo tia bidii sana hata kama uko katika jaribu, na Mungu atakufanikisha katika maisha yako. Jaribu, kumbuka jaribu ni mtihani wa kiroho ambao Mungu anautumia ili kuvusha daraja kupeleka katika hatua nyingine. Barikiwa sana.